Vipi kama ni mtego?
Lazima tujitoe kwa ajili yake.
Umwambie amrudishe mtoto kwa usalama wake ili tuweze kumlea wenyewe.
Nikimrudisha kwako. Ahidi. Ahidi kuwa utamfanya ajue kwamba wewe ni watu wake pia.
Hapo baadaye Malkia alizaa mtoto mwingine, lakini alimpenda sana Musa kuliko mwanaye.
Hapana, hapana, hapana.
Hivi ninyi watoto mna matatizo gani? Unasimama, unaweka stamina, unarusha mbele. Haya, rusha tena.
Vijana walifunzwa kila kitu ili wachukue nafasi zao kama wanamfalme. Kama sehemu ya mafunzo yao, vijana walipelekwa katika maabara ya wafu ili wafunzwe kila kitu kuhusu miungu inayoabudiwa na watu wa Misri.
Mnaweza kuziba mapua yenu, mfungue masikio. Nyie madogo vipi?
Acha shobo, rudi kazini.
Huyu jamaa anachokimaanisha ni kwamba uhai ni baraka za Mungu, na pindi baraka hizo zikiondolewa, hiki ndicho kinachobaki.
Kuna miungu mingapi duniani?
Miungu ni mingi, kuna miungu kwa ajili ya mataifa na kuna miungu kwa ajili ya watu.
Nani alitengeneza miungu?
Kiukweli sijaelewa swali lako.
Inatokea wapi?
Ipo tu na ni sehemu ya asili ya kila kitu.
Tazameni kwa muda mrefu kidogo, hivi punde mtagundua mabadiliko. Uyota hutengeneza mfumo. Ukishauelewa mfumo ule, utabiri wako utabadilika katika muda sahihi. Mwanamfalme hawi jangili, hilo lazima mulitambue.
Hapana.
Utiifu ni jambo zuri sana, hususan kwenu ninyi, ili mpate kile kinachowafaa.
Huwezi kunishika. Njoo hapa.
Kipindi chote hicho Musa alikuwa kwenye kiza cha kujua uzao wake.
Lazima nimwambie. Kwa nini lazima?
Kwa sababu nimeahidi